Right, mpenzi msikilizaji, karibu tena katika awamu yetu ya mwisho, awamu ya Mid Morning Benediction. Mimi leo kwangu jina naitwa Floice Mkuna na tunajiunga naye Father Boniface Barasa, na leo hii tunazungumzia kuhusu madhabahu ama umuhimu wa madhabahu kanisani.
Asante. So nitarudi nyuma kidogo niweze kuelezea kile ambacho tumekuwa tunaangazia na okay, tumekuwa tunaangazia misa takatifu na tunafahamu ya kwamba misa ni kitendo cha liturujia, so it's a liturgical action, na kama liturgical action inatuelekeza ya kwamba tuweze kuwa na muungano na Mungu wetu, na kwa sababu hiyo ina maandalizi upande wetu na pia maandalizi kwa Wakristo.
Lakini
Kwa sababu hiyo basi, hii ndio tumekuwa tunaangazia. Tumeangalia hivi karibuni, tumeangalia hiyo misafara ambayo iko, tukaona ni ile misafara minne ambayo inakuwa katika liturujia. Alafu tukaangalia wahudumu wale ambao wanahusika katika misa takatifu, na kisha baadaye tukaona umuhimu wa sehemu mbalimbali katika misa, na hivi leo ningependa kwamba tuweze kuangazia kidogo madhabahu, kwa sababu wakati ambapo tunafanya huo msafara wa kwanza, padre anakuja na anaenda pale kwa madhabahu, na alafu sehemu ya pili tutaangazia kwa nini hayo madhabahu yanayotumika katika misa, kwa nini yamejengwa kwa mawe.
Mawe.
So hiyo tutaangalia hiyo. Alafu kisha baadaye hapo kwenye madhabahu kuna msalaba. Kwa hivyo tutaunganisha kidogo huo msalaba pamoja na adhimisho la misa. Alafu kisha tuangalie wakati mwingine katika misa hayo madhabahu yanavukiziwa ubani kwa sababu gani? Kwa hivyo hayo ndiyo tumeandaa kwa siku ya leo.
Alright. Tukiingia kwenye mjadala Father, ningependa uweze kumweleza msikilizaji labda umuhimu wa madhabahu kanisani.
Naam. Naam, asante. So madhabahu tunafahamu ya kwamba tukiangalia katika desturi zetu ama katika mila zetu, tunaona kwamba okay, kuna wakati ambako watu walikuwa wanatoa sadaka na hiyo sadaka haikutolewa tu kila mahala, lakini kuna mahala spesheli ambako hiyo sadaka ilifaa ya kwamba iweze kutolewa. Na sisi katika imani yetu, katika Ukristo wetu, so sadaka ama adhimisho la misa inafanyika kwenye madhabahu, na hayo madhabahu okay, wakati mwingine huwa tunaita altare. So altare ni jina ambalo linatoka kwa jina la Kilatin ambayo okay, tunasema altus inatoka kwa jina altus. So altus inamaanisha juu. So ni mahala ambako pameinuliwa, pamekwezwa kidogo na ambako pia neno hili okay, altus inamaanisha juu, na pia hilo neno linatoka kwa jina ara ambayo inamaanisha meza ama mahala ambako sadaka ilikuwa inatolewa kwa wakati huo. Kwa hivyo basi madhabahu ni sehemu ambayo imeinuliwa katika kanisa, na mhudumu ama padri wakati ambako anapoingia katika adhimisho akiambatana kwa msafara ule wa kwanza pamoja na wale wengine, anatoa heshima kwa pale mbele. Okay, hatoi heshima kwa madhabahu, lakini anatoa heshima kwa Bwana wetu Yesu Kristu aliye katika Ekaristi Takatifu. Alafu kisha baada ya hapo anaelekea katika kiti chake ili aweze kuendelea na adhimisho la hiyo sadaka. Lakini kila wakati katika adhimisho la misa, so ile pale mahala ambapo tunaangazia itakuwa ni kwenye madhabahu. Muhimu kabisa hadi wakati ambako hilo adhimisho linaendelea, hatupigi goti kwenye tabernacle, hatuangazii tabernacle, lakini tunaangazia hayo madhabahu ya hiyo meza ya sadaka. Kwa hivyo basi kila kitu kinaelekea pale. Kwa hivyo hayo madhabahu yako na umuhimu wake wa kipekee, kwa sababu tunafahamu ya kwamba hapo ndio Bwana wetu Yesu Kristo anajitoa, hapo ndiposa basi yule mhudumu anasimama aweze kutualika ili tuweze kuleta mahitaji yetu, sala zetu, sadaka zetu zote tunaelekea pale.
Ndiyo.
Kwa hivyo kila wakati wa adhimisho la misa, so tunaangazia hayo madhabahu.
Alright. Father, asante sana kwa ufafanuzi huo. Pia ningependa uweze kumweleza msikilizaji kwa nini madhabahu ambayo yanatumika pale kwenye misa yanajengwa kwa mawe.
Karibu. Asante. So tunafahamu ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo Tunafahamu ya kwamba yeye ni jiwe la pembeni. Kwa hivyo Bwana wetu Yesu Kristo kama jiwe la pembeni. Kwa hivyo basi kwenye yale madhabahu, so tunafahamu ya kwamba inajengwa na yale mawe, so ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye jiwe la pembeni. Na kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo kwenye adhimisho la misa ndiye tunamwangazia. Kwa hivyo basi tunaona kwamba yale mawe ambayo yamejenga yale madhabahu, yale madhabahu ni sharti yawe yamejengwa kwa mawe, na hayo mawe yana umuhimu wa kipekee tukilinganisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu kitu kingine ambacho ningependa kuangazia, tunaona kwamba okay, unaweza enda kwa kanisa zingine ama mahala ambako ni pa kuabudia. So upate ya kwamba hayo madhabahu hayajajengwa kwa mawe, lakini kile kitu ambacho huwa inafanywa, kuna sehemu ambayo huwa inawekwa, okay, mabaki, tunasema relics, mabaki ya watakatifu. So huwa inachukuliwa alafu inawekwa pale hivyo. Kuna mahali ambako imewekwa mraba, so yanawekwa pale. Kwa hivyo hilo jiwe, kuna jiwe ambalo linawekwa pale.
Ndiyo.
Na so hii ni ishara pia. So tukisoma kwenye Waefeso, waraka kwa Waefeso sura ya pili mstari wa 20 nasema hivi, mawe yaliyo hai pamoja yanajenga msingi, yanajenga msingi, na kwenye huo msingi tunaona kwamba kuna kutajwa kwa mitume, manabii, na kwa sababu hiyo basi na jiwe la pembeni Kristu mwenyewe ndiye kichwa. Kwa hivyo yeye ndiye kichwa. Ndiposa basi hayo madhabahu yanajengwa kwa mawe, kwa sababu tunaona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kichwa, na kanisa basi ni mwili ambao kwa njia ya kipekee sote tunapoingia, tunapokuwa pale, tunapoimba, so mawazo yetu yote yanaelekea pale kwa hilo jiwe la pembeni ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na kitu kingine ambacho maybe tu niangazie kabla hatujaendelea ni kwamba wakati mwingi ama wakati mwingine utaona kwamba hayo madhabahu huwa yamewekwa okay, kuna zile pembe nne, na katika kila pembe kuna msalaba ambao umewekwa, na alafu katikati ya hayo madhabahu pia kuna msalaba ambao umewekwa pale. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni ishara ya kwamba okay, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamwangazia, so yeye alitupatia ushindi. Na huu ushindi alitupatia kwa njia gani? Alitupatia kwa njia ya mateso yake. Kuna yale majeraha matano ambayo tunayaangazia, na mshumaa wa Pasaka ambao okay, Pasaka inaelekea kuisha. Kwenye ule mshumaa wa Pasaka, kama tuliangazia vizuri, kama tulisikiza pia ile ibada, so tunaona kwamba kuna yale majeraha matano ambayo tuliweza kuangazia wakati wa hiyo vigilia ama ule mkesha wa Pasaka. Kwa hivyo hiyo pia inawakilishwa kwenye hayo madhabahu.
Tukienda katika swali lingine Father, ningependa uweze kumweleza msikilizaji kwa nini wakati mwingine wakati wa misa padri hutumia ubani kuivukisha madhabahu.
Asante. So tunaona ya kwamba kutokana na Agano la Kale, so mara nyingi ubani ulikuwa unatumika, na ubani unatumika unatukumbusha wakati ambako kwa njia ya kipekee kulikuwa na sadaka ya watu ambayo inaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hiyo kuna kule kutoa heshima. Okay, mhudumu anapokuja anatoa heshima jinsi nimesema, alafu kisha baadaye kwa wakati mwingine anatumia ubani. Kwa hivyo huo ubani unatumika kwenye hiyo misa, na huu ubani una ishara yake ya kipekee. So kuna ile hali ya moshi ambayo inachomwa kwa wakati huo, na kwa sababu hiyo kuchoma ubani huu moshi kuvukizwa ni ishara ya uwepo wa Mungu na mwongozi wake, uongozi wake kwa watu.
Aha, asante sana Father kwa maadili hayo mema. Natumai kwamba mpenzi msikilizaji wewe ambaye unazidi kutegea kipindi hiki unajifunza moja ama mawili. Yaani usitoke tu bure bure. Maanake hiki ni kipindi ambacho kinatufaidi sisi na kizazi kile ambacho kinakuja, ni kizazi kijacho, right? Maanake
So lile ambalo nitashirikisha kwa wasikizaji ni hili ya kwamba tunafahamu ya kwamba okay, tumekuwa katika Kipindi cha Pasaka, na kwenye hiki kipindi cha Pasaka kuna mafunzo kibao tu ambayo tumeweza kuyapata. Na kwa hivyo kwa wakati huu sasa tunaendelea na novena ya Pentekoste, na ni sehemu muhimu kwetu kuweza kujiunganisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunajiunganisha naye mara nyingi kupitia kwa adhimisho la misa takatifu, na kwa sababu hiyo basi tuendelee kuomba ya kwamba kipindi hiki ambacho kinaelekea mwishoni, so mwisho kabisa baada ya misa ya Jumapili kutakuwa na kuagwa kwamba nendeni na amani, haleluya, haleluya.